Baad, inshallah tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Surat Ar-Rum, na tukafika aya ya 30. Faqim wajhaka lid-din hanifa fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Tunaendelea bado faaqim wajhaka lid-dini hanifa. Tunaendelea na aya hii, na tukazungumza jana maana faaqim wajhaka lid-dini, baadhi ya mambo ambayo tuliyokuwa nayo sisi ni makosa makubwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akatupa neema kubwa sana, neema ya Qur'an, lakini Qur'an tunaitupa, tuko upande na maelekezo ya Qur'an. Na tukasema tatizo lolote linalotokeza, mabaya yoyote, maasi, fitna, ikhtilafu, haya yote yakija kitokeza na ikawa watu wako katika mitihani hiyo, basi mtu yoyote akitaka usalama ni faqim wajhaka lidini hanifa. Na tukazungumza jana kama mnakumbuka, haina haja kurejea tena. Na tukasema Allah subhanahu wa ta'ala ذكر في هذه الآية الإقامة لكسمام سوا سوا نحو الدين ليبين لنا، apate kutubainishia Allah subhanahu wa ta'ala biannahu la yanqudhu an-nasa min dhalal al-ahwa illa ad-din, haiwezi kuokoa watu, hakuna kitu cha kuokoa watu kutokana na hawa, matamanio yale, isipokuwa dini peke yake. Na tukasema jana kwamba kila mtu na tabia yake. Kuna watu wengine wanapenda ugomvi sana tabia yao wanapenda hasa ile ugomvi ile na kutokusikilizana ile, ndio mapenzi yao. Lakini nini, kitu gani kitakachookoa na balaa hii ya ugomvi, kutilifiana na nini? Hakuna isipokuwa dini tu basi. Kuna watu wengine wana uhasidi ndani ya nyoyo zao, hasa ukitazama sababu hamna, na ataitafuta ili yale hawa yake, yale mapenzi yake yatimia na afanikiwe. Tabia inshallah tutasoma huku katika aya hii inatuambia nini? Inatuambia faqim wajhaka lid-dini hanifan fitrat Allah. Hajafika hii fitrat Allah, au sio? التي fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah. Hii inshallah, lakini tunaendelea faqim wajhaka lid-din. Sasa kuna watu wana tabia aina mbalimbali, mwingine inajificha hasa na yeye mwenyewe hajui, kutokana na ile kazidiwa na ile hawa, yale matamanio yale.
Yeye anamzidi, unafahamu? Basi ana uhasidi ndani ya nyoyo, hamtakii Muislamu mwenzake kupata kheri yoyote, na ana wivu mwisho, ana wivu mwisho. Akimwona mwenzake ana kitu basi na anaona la, maanake hana laiti kama ana nguvu basi mara moja enda mpokonya au enda mharibia au nini na nini. Tunaona watu aina mbalimbali. Wakati mwingine unaweza kuishi na mtu ukampa kazi kama kuendesha gari hivi, basi kila akiangalia ile gari inamletea faida yeye, lakini wallahi atafanya kila njia iharibu ile gari. Inatokea hadithi mashekh wetu tulipokuwa tunasoma wanatupa hadithi mbalimbali ili atukaribishie ile ufahamu, kufahamu kitu. Na watu wa zamani tofauti na watu wa leo. Watu wa zamani na wako mpaka sasa hivi, kama kule Aljazair kule wanaandika kila kitu, wanaandika. Hata ukisafiri utaona kitabu kizima ameshatunga. Safiri wanakuja hapa wageni kutoka Aljazair, tunafuatana nao tunakwenda mbali, basi kalamu na daftari anakuwa anaandika kila kitu. Takishafika huko basi kitabu kizima tayari amesha ile safari. Sisi hatuna haya. Zamani walikuwa wanaandika kila kitu ili wanaokuja wachukua ibra. Wanatuambia kwamba wakati wa wafalme kuna wengine wana hikima, wanaangalia hawa wafalme zamani walikuwa na akili sana, pamoja na upotovu wao, lakini walikuwa na akili sana. Kuna mtu mmoja yuko karibu na mfalme hivi, basi huku nje huku kuna mtu anamhusudu yule ambaye yuko karibu na mfalme. Kuna mtu huku jirani yake anamhusudu, ana hasad naye kweli kweli.
Anamwonea wivu.
Basi anamchongea kwa mfalme. Basi yule mfalme kamwona huyu, maanake huyu mfalme msomi, simtaji jina maana wafalme waliopita katika dola bin Umayya na dola al-Abbasiyin al-Fatimiyin, hawa wako wengine katika uongozi wao, wako wengine waliokuwa madhalim shahir dhahir, na wako wengine wanaidhihirisha uadilifu, lakini ile ubaya wao wanaificha ficha tabia. Bas yule bwana, yule mfalme, kila kimtazama yule mtu anaona huyu kweli katika somo lake vile, sema kweli huyu mtu ana hasad, lakini sasa anataka amfuatilie mpaka wapi mwisho. Kila akikaa hadithi yake ni fulani tu, ni fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, mpaka akamfuatilia akaambia, basi unaonaje huyu tumtie adabu huyu, maanake Sheikh Juma unafahamu, anasema yule mfalme hakima na hikima akaambia, unaonaje huyu tumtie adabu huyu, maanake kurasa kila akikaa hadithi yake ni yule tu, hadithi yake ni yule tu mpaka yule mfalme kafahamu vizuri sana kama huyu kweli ana hasad na mwenzake huyu. Kaambia, sasa unaonaje tumtie adabu? Ambie hii itakuwa uzuri sana kwa sababu Itakuwa uzuri ya Maulana ya Sayyidi, itakuwa mzuri sana, kwa sababu wajua mshakueleza huko nyuma hivi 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 hivi. Akamwambia basi inshallah, adabu gani wewe unaona? Aha. Nataka maanake nini?
Endelee taratibu.
Adabu gani? Akaambia ya Sayyidi, ukinisikiliza mimi hasa sana ile fikira yangu na mawazo yangu, adabu kubwa hakuna kama kumtoa macho huyo akamweka bila leo macho yote, kwa sababu hadithi refu, kwa sababu yale mambo yale anayoyafanya yale ndiyo macho yake ndiyo inalenga. Kwa hivyo akitolewa macho tayari adabu kubwa sana. Basi akamwambia sasa tupite njia gani? Tunatafuta ile njia mpaka tumhukumu atolewe macho. Basi akapiga michoro yake yule mfalme, akaambia we fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, halafu mimi nitakukamateni nyote wawili. Maana yake kuwa peke yake tu itaonesha kama ni dhulma iliyokuwa dhahir, lakini nitakukamateni nyote wawili, halafu nikishakukamateni nitasoma yale makosa yenu pamoja, unafahamu. Halafu nitatoa hukumu hivi, wewe nitakutoa jicho moja, yeye nitamtoa yote mawili. Akaambia nakubali, mimi sinapata jicho moja, itabaki jicho moja. Akaambia utabaki na jicho moja, yes, anatolewa yote mawili. Tena ambia ya Saidi ya Maulana. Akaambia naam. Akaambia nakubali, hata leo niko tayari.
Hasadi.
Ha?
Hiyo ni hasad.
Hasad ni kitu kibaya sana. Akasema yule mfalme, akasema basi tena, uyafahamu, sema basi tena. Yule mfalme bwana hakupitisha ile hukumu, isipokuwa akampa fikra afikiri sana, kwa sababu hili ni jambo kubwa. Kila akimuita akamwambia, je, kuna mabadiliko? Akamwambia hakuna mabadiliko, ni pale pale. Sheikh Ramadhan upo? Asema hakuna mabadiliko Sheikh. Akasema huyu bwana bora ndiye apelekwe kwenye chuo asomeshwe. Yule mwenye hasad yule hakuguswa, yule hakuguswa, kaachwa vile vile na mambo yake, na hakuwa na ila ile, yule anamzulia tu, anamtengenezea tu hasad tu, lakini hakuwa na ila. Wajua wafalme walikuwa na majasusi na maaskari na nini na kila kitu, wakafanya upelelezi, wakasema haya si kweli haya anayozungumza huyu bwana, lakini kitu kinachomhangaisha ni hasad na mahsud. Basi katika nyoyo zetu sisi bwana, tujitahidi sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee mambo machafu kama haya katika nyoyo zetu. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ma amana ma amana ma amana mara tatu. Akasema man ya Rasulullah, nani huyo aliyokuwa hakuamini? Asema ma amana hatta yuhibba au hatta yara li akhihi almuslim ma yarahu li nafsihi, mpaka mpendelee muislamu wenzake kama anavyopendelea nafsi yake. Hapo kuna hasadi hapa inataka itolewe hasad, na hakuna dawa ya hasad isipokuwa aqim wajhaka lid-dini.
Msimamo moja kwenye dini na dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hamna vichochoro vichochoro. Kama nilivyosema jana, Mtume sallallahu alayhi wasallam msimamo wake ni moja, na inabidi sisi tutafute Mtume katuambia nini. Jambo lolote linalotokea basi ni kuangalia Mtume asemaje hili jambo, halal si halal, halal tenda, haram acha. Na kama tulivyosema jana, kila mmoja na tabia yake. Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumbia wengine, kuna maasi aina mbalimbali. Huyu anapenda maasi hii, mwingine hapendi kuasi kwa njia hii, anapenda kuasi kwa njia nyingine. Kuna watu wengine mashaallah wanastakim na dini na asali, anafunga na nini na kila kitu, lakini kusengenya, Allahu akbar. Kusengenya, wengine kusema uongo, mambo kama haya. Nyingine kuleta fitna, anapenda huyu na huyu wasisikilizane. Yote haya ni makosa, na kila mmoja vile anavyopenda yeye mwenyewe. Na hii ni tabia ya watu. Kuna watu wengine kama tulivyozungumza jana, tusirejee tena. Wa idhan qulna ad-din fanani Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa la yakilna ila hawana. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuwakilisha kwenye matamanio yetu, ile matamanio tufanye tunalotaka, la wa shahawatina, na yale mapenzi yetu yale. Wa inma shar'a lana dinan nattabi'uhu. Allah subhanahu wa ta'ala katuletea sharia ya kufuata dini, hasa tuifuate hii dini. Walau tarakna bighairi dinin latafarraqat bina alahwa. Laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala katuachia kwa matamani yetu tu, hakutupa hiyo dini, basi tuende kwa sisi tuko firqa mbali mbali, fala nastaqimu ala tariqin wahidin abadan, hatuwezi kusimama kwenye njia moja moja kwa moja, hatuwezi. Lianna hadhihi alahwa jawadhib. Aya kusema kweli, matamanio ni mwepesi wa kumvuta mtu ila kulli wijha, mbali mbali nakwenda. La yanqudhuna minha ghaira ad-din, haiwezi kutuokoa sisi na mvutano au mvuto huo isipokuwa dini peke yake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye akatuambia faaqim wajhaka lid-dini hanifa. Fallahu ta'ala bayyana lana kulla ma na'ti wa ma nadhar. Allah subhanahu wa ta'ala akatubainishia kila tunachokileta na kila tunachokiacha. Falam yatruk, na hakuacha sisi midanan min almayadin, kitu chochote katika mambo mimma huwa khasun baina alabdi wa rabbi, hakuacha kitu ambacho baina ya Mola, baina ya mja na Mola wake, ila kaiweka wazi inavyotakiwa uwache hii na ufanye hivi. Au aman baina alabdi wa baina an-nas kullihim, na hakuacha Allah subhanahu wa ta'ala huquq baina ya watu na watu, hakuacha. Allah subhanahu wa ta'ala kaeka kila kitu, nini inatakiwa ufanye nini baina yako wewe na Mola wako, na ufanye nini baina yako wewe na wenzako. Sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kaweka sharia na tuifuate. Kwa nini sisi kazi yetu siku zote kufurushana tu, kupondana tu? Yeah. Na kuna haki kati yako wewe na mja mwenzako, haki kati yako wewe na Muislamu mwenzako. Illa wa sharaa fihi hukman, ay sharia khasa, li'annahu ya'lam annahu law tarakana ala shahawatina wa ahwaina bal wa ila uqulina lakunna kama yaqulu almathal. Allah subhanahu wa ta'ala laiti kama katuweka hivi tufuate matamanio yetu na mapenzi yetu, bali tunatukafata akili zetu peke yake, akili pia basi tutakuwa kama walivyosema watu wa mithali, asema baqarullah fi zar'illah, ng'ombe Mwenyezi Mungu wako katika bustani ya Mwenyezi Mungu. Basi chukua ng'ombe watie kwenye bustani, utazame itasalimika ile bustani. Utasema hawa ni ng'ombe wa Mwenyezi Mungu na hii bustani ya Mwenyezi Mungu, haya wafanye wanavyotaka. Pana usalama kweli hapa? Wewe una ng'ombe wako na yule na bustani yake, halafu mwenye ng'ombe akasema hawa ni ng'ombe wa Mwenyezi Mungu na ile bustani ya Mwenyezi Mungu. Unafahamu? Haya, watie ng'ombe katika hii bustani wapate kushiba. Sasa hasara ya nani na faida ya nani?
Mchungaji, wewe mchungaji mwenye ng'ombe.
Sasa itakubalika hiyo kweli? Huyu mwenye bustani atakubali?
Wote wana hasara. Biashara moja. Biashara moja kwa wawili, bustani peke yake. Na yule anayetenga hasara na sasa alipe naye. Alipa na yule na gharama.
Wallahu ta'ala bayyana lana kulla ma nati wa ma nadhar. Yote haya katubainishia Allah. Tatafarraqu bihim al-ahwa wa tadhhabu bikulli wahidin wala yalqina illa fi jahannam. Na yote haya tukiyafanya, basi mwisho wetu tutaingizwa kwenye jahannam kutokana na makosa tunayafanya. Haya, ikiwa mtu hakujichunga mapema kabisa hapa, akaona hii maasia, kumtukana Muislamu mwenzangu na kumzulia jambo ambalo analo, utaiona wewe ni furaha kwako na unajiona pale una elimu nzuri, watu watakusifu, oh, huyu ana elimu sana huyu. Kumbe bwana, Allahu akbar. Matatizo. Elimu yako mulete umoja bwana, sio wafarikishe watu. Wa idha kana al-amr kadhalik, ikiwa inatokea mambo kama haya, basi dawa yake waqim wajhaka lidini hanifa, waqim lihadha ad-din wasir ilayhi mubasharatan, simamisha dini yake mbele yako na uifuate moja kwa moja. Wada kulli wahidin ila wajhatihi, na achie kila mmoja na ya zake khiari yao. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu habari ya dini katika sura Al-An'am aya 153, anasema nini? Wa inna hadha sirati mustaqima, njia yangu imenyoka. Wa anna hadha sirati mustaqiman, hii ndiyo njia yangu imenyoka. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia njia yangu imenyoka, imenyoka, fattabi'uhu, ifuateni. Maana sirati dini ni dini, dini yangu mustaqim, sawa sawa, fattabi'uhu, muifuate kwa nyote yote, muifuate dini. Wala tattabi'u subul, msije mkafata njia nyingi nyingine ambayo fatafarraqa bikum an sabilihi, itapata hizi subul ikakufarikisheni, ikawa ile dini niliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala ikawa hamuijui tena.
Iliposhuka aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaita, kachora michoro kulia, kushoto, michoro mingi tu, halafu kachora mchoro moja refu zuri, akaambia hii unaiona hii, hii ndiyo dini inayotakiwa ufuate, na hizi michoro midogo midogo hizi, asema hii acheni. Kwa hivyo kila kitu panapotokea ikhtilafu kwa maulama, lazima usalama wako ni kufanya uchunguzi. Ukitaka kumponda Muislamu wenzako wewe katika sala yake, ibada yake, nyendo zake, kwanza ufatilize, halafu ndio utamke. Ha?
Yote hoja.
Ha. Kisha akada al-ittijah ila din. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii kaitilia nguvu hii dini. Anasema inatuambia nini? Ha? Inasema nini aya?
Dini hanifa.
Ha?
Hanifa.
La, mwanzo.
Faqim wajhaka lid-din.
Faaqim wajhaka lid-dini hanifa. Hii hanifa anaitilia nguvu ile dini, namna ya kufuata. Unafahamu? Akada al-ittijah ila ad-din, kaitilia nguvu ulekee kwenye dini kwa neno la hanifa. Nini maana ya hanifa? Walhanaf huwa almail, kusimama pale ulipo. Hata ukiwa unaona kitu kinakuvuta upande huku, kinakuvuta wewe, pigana naye, umili upande wa ila al-i'tidal. Maili ila al-i'tidal ni kumili ukakaa sawa sawa. Wa ila al-haqi was-sawab, kwenye haki na sawab. Inafahamika? Hata ikiwa tuseme mfano hizi ikhtilafu tuliyokuwa nayo, na wewe uko mahala pa mashaka shaka hivi, lakini hawa wako katika mstari iliyonyoka, unafahamu. Sasa kwenda pale unaona ha? Unaona ugumu fulani, kwa sababu watu wengi wako upande huku
Anakuamini.
ha?
Anakuamini wewe.
Sasa aha, huwezi pale kutoka kwenda mahala pa usalama zaidi ha? Kwa hivyo lazima uwe hanifu, una mili huku unavutwa na ile haki inakuvuta. Sijui unafahamika, inafahamika Sheikh Juma, umefahamu kidogo? Maanake huku sehemu pana shaka shaka, lakini mko wengi huku sehemu pamenyoka wazi, njia safi kabisa, na wewe unajua kama hapa pasafi na hapa ndiyo pa usalama, kuna mvuto fulani. Inakuja hanifa, inatilia nguvu hanifa, almail ila alhaqi wasawab, huku unavutwa na kuna bwana. Qur'ani haikuacha kitu bwana. Allah subhanahu wa ta'ala anajua wakati mwingine wewe katika hii kushikana na dini Ushikana na dini. Kuna mambo mengine ushikana kwako unakwenda kwenye hadithi iliyoko dhaifu. Aya Qur'ani iko wazi na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaambatana na ile Qur'ani inakwenda sawa, lakini kuna hadithi zingine ambazo zilizotengenezwa si usahihi, na wewe utaona hii unakwenda kuacha aya Qur'ani, unakwenda kuacha hadithi nyingine iliyokuwa ukafuata hadithi iliyokuwa ina sio sahihi, na ukategemea pale kwamba wewe ndiyo dini yako. Baadaye ukaja ukashtuka, ukashtuka pale. Sasa pale shekhi, pana mtihani mkubwa pale, pana mtihani mkubwa. Lakini kwa maulama wakubwa haikuwa mtihani kwao, zilikuwa nyoyo zao safi kabisa. Sasa wewe utashangaa, utasema Imam Shafi'i itakuwaje na madhhab tatu au madhhab mbili, madhhab mpya na madhhabu kongwe, itakuwaje? Sheikh yeye kapambana na mambo mengi kabisa, ndiyo Imam Shafi'i anajulikana duniani kama jua. Wewe wende wapi kwa wataalamu mtaji Imam Shafi'i ikawa watu hawamjui. Harakati zake alizozifanya ni kubwa, na akapambana na mambo ambayo mchafuko mkubwa katika jamii ya Uislamu. Kwa hivyo na yeye tangu alipokuwa kijana anasoma, sasa akapambana na haya mambo yaliyokuwa ahadith dhaifu, akapambana nayo. Lakini sasa alipoona kuna usahihi zaidi, kaacha ile, kafuata halafu anakwenda anapamba, kwa sababu palikuwa na vurumai kubwa enzi yake, na akafanya kazi kubwa sana mpaka sasa hivi. We Imamu Shafi sasa hivi wewe unasema mimi ni Shafi, lakini siku nyingine we uko mbali mbali naye. Yeye kapata hadithi, khalafa kaiona hii hadithi ni dhaifa, akaacha, akaingia mahala palipokuwa sahihi. Wewe unasema namfuata, wewe uko pale pale alipoacha yeye, wewe ndio ulipoganda na wewe hutoki. Lakini yeye makini, yeye akiona kitu anaacha Hebu tuambie, nani ana uwezo huu sasa hivi wa kufanya hayo? Mtu shekhe akiganda mahala ndio anaganda moja kwa moja, na halafu anaona hasa kama yuko ndani ya makosa, lakini anakubali kutoka bwana. Ile ari ile inamhangaisha, ile hawa inamhangaisha. Halafu utasema mimi namfuata Imam Shafi, namfuata Imam Ahmed, namfuata Imam Abu Hanifa, namfuata wapi bwana? Uko daraja mbali na wao wako mbali wale. Wafikiri hawa kama wamekuja leo Mwenyezi Mungu kawafufua, halafu tukaje tukaona hapa, halafu utaona ukitizama zile ibada zako na zile matamshi yako na akhlaqi zako, wafikiri mtalingana au tutalingana nao wao? Wapi bwana, wapi wapi? Kwa hivyo kama walivyojitahidi wao, na sisi tujitahidi kama wanavyojitahidi wao. Sasa jitihadi yao wale maulamaa wazito wakubwa hatuwezi kufikia kule, lakini tujitahidi kwa kiasi chetu. Kwani leo sisi tunashindwa sisi kufuatilia masaili ya kidini? Tunashindwa. Kuna mashekhe hapa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kawapa ilmu nzuri tu, wasomaji vizuri, naona ilmu mzuri. Utaona mtu kwa nahwi usiseme, kwa balagha usiseme, kwa mantiki usiseme, Maanake mashaallah, lakini wanashindwa sasa kuwajua ndugu zao wanaishi pahali pamoja. Sasa hii ni hatari. We miaka chungu mzima wanaishi hapa, wanaishi tangu Pemba mpaka Unguja mpaka hapa dunia mzima. Hawa Ahlusunna wal Jamaa wengi sana kunafahamu, hawajui ndugu zao wanaishi pahali pamoja, maibadhi hawajui. Si hasara hiyo? Mbona maibadhi wanajua ndugu zao? Sijui inafahamika. Mbona maibadhi wanawajua ndugu zao? Kwa sababu gani nasema hivi? Hakuna muibadhi ambayo, wala hakuna kitabu cha kiibadhi ukisoma katika mutawalat utaona Imam Shafi'i kasema hivi, Imam Malik kasema hivi, Imam Abu Hanifa. Kweli si kweli Sheikh? Hebu nipe kitabu kimoja tu cha ndugu zetu maibadhi wanaarai hivi. Watawaficha, watasema kuna maulama wengine wanasema hivi na hivi, na hawa ndio mashaallah ndio. Kwa nini? Mimi Sheikh Juma namsifu sana, kiungo kizuri wewe bwana, jitahidi sana katika wewe. Unaona kama hivi, wewe unaona, wewe unaweza kusema mie na juhudi kama sina ilmu, sina juhudi kama hawa. Hapana, wewe ni kiasi chako ndio huyo, fanya juhudi kwenye Mwenyezi Mungu ashakupa, akakupa nuru mbili. Wewe unaitwa Dhunnurain wewe, kama Sidna Uthman ibn Affan. Au sio bwana? Dhunnurain. Tazama hii neema, si watu wengi walionayo hii neema hii. Au jamani, hebu niambieni, yuko mwenzake hapa? Ha? Hakuna. Neema kubwa Mwenyezi Mungu kakupa. Kwa hiyo ifanyie kazi, usije kaulizwa. Waunganishe wawe kitu kimoja, ushafahamu, na wafahamisha kama huyu kweli wewe ni sunni na wewe ibadhi, lakini kitu kimoja nyie bwana, watoto wale nyie kitu kimoja, msifuate maneno za nje za watu. Faaqim wajhaka lidini hanifa, kitu kimoja. Walhanaf, maana ya alhanaf hasa ni albail, unavutwa mahala na weye unajivuta mpaka ukafika mahala pa sawabu. Huwa almail, lakini kwenye nini? Kwenye al-i'tidal, kwenye usawa, wa ila alhaq, na kwenye haq wa sawab, na mahala palipokuwa hamna shaka. Wa ضده alhanaf, ضد ya الحنف، الحنف ضده nini? Aljanaf. Kuna alhanaf na kuna Aljanaf.
Aljanaf.
Hivi vitu vile hatutuvijua. Na hapa Mwenyezi Mungu akasema nini? Waqim wajhaka lidini hanifan. Hakusema nini? Yanifan. Akasema hanifan, kwa sababu vitu viwili aljanaf walhanaf ni vitu mbali mbali, vitu mbali mbali. Na wa huwa almaili ila albatil, aljanaf ni kumili kwenye mahala pa batil. Tuseme hii njia iliyonyoka haina shaka, hanifan. Waqim wajhaka lidini hanifan. Sasa hanifan umili mahala pa nini? Panapo uadilifu na alhaqi wasawab. Waljanaf Ni kumili mahala panapo batil, kinyume chake. Sasa pana ushahidi gani ya kujua hii? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura al-Baqara aya 182, anasema nini? Faman khafa min musin janafan, faman khafa min musin janafan, atakapo yule mwandishi sasa wa wasia. Wasia, wajua mtu akifikia hadi, jamani, wasia msimkasahau. Wasia ni lazim kila mtu au na wasia, au na kitabu maalum katika mambo yake. Mimi nadaiwa na fulani, mimi namdai fulani, mimi nifanyiwe hivi, mimi nifanyiwe hivi, ni usia yangu ni hivi, fulani anasaidiwa hivi, unafahamu usia. Bas Mwenyezi Mungu anatuambia hapa, faman khafa min musin janafan, yoyote mwenye kuandika ile usia, yule anahusiwa, yule anapewa usiwa, ikiwa kwa maandishi au kwa maneno, akiogopa janafan, maanake udhalim, makosa, ubatil. Maanake mfano mtu kamwita mtu akamwambia, bwana, hebu njoo niandikie usia, niandikie usia kadha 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 kadha. Na yule mwandishi wa usia lazima awe
Amin.
amin na maadilifu, ana ilmu, anaijua ile wasia. Faman khafa min musin janafan au ithman au dhambi fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Akimwona maanake yule mwandishi wa wasia, akimwona yule kafanya dhambi katika usia huu au kafanya makosa katika usia huu, basi asuluhishe, asuluhishe, aiweke sawa, ambia usia huu bwana unaohusia ni mali zaidi kuliko warithi wako, utapata nini sasa? Na usia, kuna usia namna nyingi ya madeni, namna nyingine usia tabarru, usia ya nini, namna nyingi. Ukimwona usia ambayo inavuka mpaka, ambia hii nyingi, usuluhishe pale. Au akahusia kitu haramu, mimi nataka nifanyiwe kitu fulani na haifai katika dini, asuluhishe.
Mwandishi anamkataza.
Anamkataza. Sisi hatuna kwenye ya aila hii ya kutia sharh aya hii na kufasiri aya hii, lakini haja yetu katika aya hii ni neno moja, moja tu, janafan. Maana kinyume ya hanifan, maana hanif, alhanaf ni kinyume chake janaf. Sijui mkieleza, sijui mtafahamu au faman khafa min musin janafan, hakusema hanafan, janafan au ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Hii kuhusu habari ya usia. Na sisi hapa tunaeleza dini hanifa iliyonyoka, na usizarau katika kuifuata dini iliyokuwa haina shaka kidogo wala kikubwa.
Usikaidharau kabisa. Wewe leo unasali, unafahamu, ukaanza unatazama tazama huku unasali
Unasali unakuna ndevu.
au una ndevu hivi au, utaona ni jambo ambalo dogo hili, ushafahamu. Yote hiyo usidharau. Faqim wajhaka lidini hanifan, usije kavutika wewe na kukuna ndevu au kufanya harakati au kutazama huku na huku, itakuwa pale hujaitendea haki dini bado. Usidharau kabisa, hata ikiwa kidogo usije kadharau, isipokuwa kuna mambo ambaye katika masalih ya sala ni mambo mengine. Naam.
Sasa niulize tu kidogo, huyu Sheikh, huyu Imam Hanifa ni jina lake au ni matendo yake ndio yalomwita hii Hanifa?
Ni kabila hiyo.
Kabila.
Bani Hanifa kabila. Kama wewe ni
Naye.
Hinaya Bani Hina, Bani Hanifa inachanganyika. Wajua inakuja kabila, inakuja jina, inakuja sifa. Nafahamu kama tuseme Al-Badri. Al-Badri ni kabila, lakini asli yake ni sifa. Shafahamu? Al-Maskri ni kabila, lakini asli yake ni sifa ya yule babu yao, yule ambayo babu yao yule, tuseme mfano Al-Kharusi ni kabila, lakini asli yake ni sifa ya yule mtu ambaye aliwazaa hawa. Ushafahamu? Hata nchi kama tuseme Zanzibar ina maana yake. Hata hii ilipokuja jina sasa hivi inaitwa Tanzania, ni marekebisho ya muungano kati ya nchi hii na hii, bali Tanganyika na Zanzibar inaunganishwa na ikawa sababu yake jina hili ni sifa ya muungano.
Hizi kabila
Na watu ni hivyo hivyo, makabila ni hivyo hivyo.
Hizi kabila zilikuwa na tegemea na matendo yao wale watu au ni sifa tu?
Wajua wakati mwingine bila shaka yoyote, kutokana siku nyingine vitendo ya yule mtu, kitendo ya yule mtu, umaarufu wake yule mtu, yule aliyozaa kabila hiyo, siku nyingine umaarufu wa kazi yake, umaarufu siku nyingine wa harakati zake, ushafahamu au maarufu wa kazi yake.
Kuna kitu kimoja hapo umezungumzia, kuna huko nyuma tumesikia kuna Ahlul Badr, watu wa Ahlul Badr. Sasa hii Badr imetokana na wale kabila ya imetokana na wale
Wale Ahlul Badri ni kwa sababu ile vita imekuwa ile sehemu panaitwa Badr, ile sehemu panaitwa Badr. Na hii Badri nikikueleza hii sehemu alikuwa naishi nani pale, ile sehemu alikuwa naishi nani, na ikaitwa hii sehemu kwa jina ya huyu mtu. Sasa nani huyu? Baadaye inshallah tutamtafuta, tusio tukaeleza eleza. Ushafahamu? Naam, tafadhali Sheikh.
Mimi Sheikh, sababu umegusia hapo ni leo tunaondoka kwenye darasa, lakini shuuban wa kabaila iliyotajwa kwenye Qur'ani ndio hii au sio hii, kwamba hii ni kabila hii?
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukakujalieni sisi katika shaab mbalimbali, shaab nchi mbalimbali, na ndani ya ile shaab mna makabila mbalimbali. Zote hizi kuishi kwenu katika nchi na nchi yopo kabila mbalimbali, kwa ajili gani? Litaarafu, mpate kujuana. Wewe jina lako fulani bin fulani bin fulani bin fulani, kabila fulani, unaishi pahali fulani. Ushafahamu? Sasa mtu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tusije tukajifakhirisha kwa kabila, mie Mwarabu, mie nani, mie kabila fulani, mie nini na nini. Hiyo bure haifai kitu. Kitu kinachokufaa ni akhlaqi zako, dini yako, eh? Kitu kinachokufaa pa kujinasib, eh? Nini nasema haya, itaje tena?
فأقم وجهك عند الله.
La, hii turejea.
أقم وجهك للدين حنيفا.
Naam, faqim wajhaka lid-dini hanifa, hii ndio inakufaa. Na khalafu aya inasema nini? Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni yule ni mcha Mungu, ndiyo mtu bora, ni mcha Mungu ndiyo bora, sio kabila. Wewe hata utoke kuna fahamu, utoke wapi unatafahar, mie Mwarabu, mie sijui nini, ukamkuta mtu mkulima siku nyingine huku haijulikani kabila yake, utamwona mnyonge. Basi wewe Uarabu wako na rangi yako na mali yako itakufaa nini mbele ya yule ikiwa mcha Mungu? Wewe sio mcha Mungu. Wewe pahala pa kutafahar ni kuwa mcha Mungu, ikiwa Mwarabu, ikiwa Mswahili, ikiwa nani, ikiwa nani. Sheikh, Uislamu raha, Uislamu raha bwana, haina ubaguzi, hakuna ubaguzi katika Uislamu. Wewe ukiwa Muislamu utaishi mahala popote kwa raha na starehe kwa Uislamu wenzako. Utamkuta mtu kuna fahamu nyonge kabisa, lakini kama hakuna kitu kama ilmu. Asema Sheikh Salm al-Jawhar, asema nini? ويرفع العلم بلا إنكار بفضله منازل الأحرار. ويرفع العلم بلا إنكار بفضله منازل الأحرار. Asema ilmu inanyanyua, inamweka mtu pahala paungwana, pahala patukufu, hata ikiwa mtu mdogo, yule mdogo dhaifu, anamnyanyua, anamweka pahala pa utukufu. Waljahlu yahfadhu sharif alali, na ujinga yule sharifu yule ile inamwangusha, inamweka chini. Kwa hivyo tujitahidini kusoma inshallah. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، انك انت العز وانت الحكم وانت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رواك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.